Asante Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
Baba. Oh. Yes.
Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, inua tu mikono yako mwambie Yesu, kweli wewe ni Mungu, kweli wewe, kweli wewe wastahili, wastahili, umeketi juu sana, umeketi juu sana, kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Inua tu mikono yako, inua tu mikono yako kwa imani.
Thank you, Lord.
Wewe ambaye uko mbali lakini unasikia sauti hii, na jioni tu ya leo kuna mizigo ambayo umebeba katika maisha yako, unataka kwa neno la jioni ya leo Bwana akakuhudumie.
Yes.
Nataka tu kama unasikia sauti hii ukachukue tu hatua ya imani, ukaweze kusonga ili tukaweze kuomba pamoja nawe tunapoenda kushiriki neno. Unasikia sauti hii, uko katika nyumba yako, uko katika kitanda, umelala, umelemewa na magonjwa, lakini unasikia tu sauti hii mahali ulipo. Nataka tukachukue hatua, ukaamke, ukakuja mahali hapa ili tukaweze kuomba na wewe. Ili mikono yako tuombe.
Thank you, Lord.
Baba Mungu, ni katika jina lako tunasema ni asante, maana unatosha.
Bwana Yesu. Asante Bwana.
Katika crusade hii Bwana, tumekuja tumesema ni wewe.
Bwana Yesu.
Tunataka Bwana ukatuhudumie kwa neno la jioni ya leo.
Ndio Bwana.
Wacha Roho wako Mtakatifu akaende nasi Bwana.
Bwana Yesu.
Tunapoenda kusikia neno hili Bwana, ukawe pamoja nasi.
Yes, Lord.
Niko hapa Bwana, ninaomba ukanitumie kama chombo.
Bwana.
Ili mioyo za watu wa mji huu Bwana zikaweze kupona.
Ndio Yesu.
Ili watu wa mji huu Bwana ukaweze kupata amani.
Ndio Yesu.
Asante maana unainua wanabiashara.
Asante Bwana.
Asante maana unawafungua.
Asante Yesu.
Unafungua watu wa mji huu Bwana.
Ndio Yesu.
Walio na mizigo na wapumzisha.
Fungua Bwana.
Asante maana jina lako limeinuliwa.
Asante Yesu.
Pokea sifa na utukufu Bwana.
Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu, na kila mmoja aseme
Amen.
pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitaanza kwa majina kwa sababu ninapoingia katika neno huenda mtu asinijue.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mbotela. Wafanyabiashara, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wa mji huu, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikasema ya kwamba Mungu anawapenda sana, na majina yangu ninaitwa Mchungaji Collins Juma Wanyonyi, nimeokoka na mpenda Kristo.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kutangaza Injili ya Bwana Yesu Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujaingia katika mji huu ili tukaweze kutangaza dini, lakini tumekuja mahali hapa tukaweze kutangaza Kristo.
Yes. Yes.
Tukaweze kutangaza amani ya Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuja katika mji huu ili tukaweze kuachilia amani kwa watu ambao wamekosa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tukaweze kuingia katika maandiko matakatifu jioni ya leo. Na najua ya kwamba Bwana, unapoenda kusikia neno hili, Bwana anaenda kukuhudumia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia tu Yesu makofi mazuri.
Woo!
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mtu kaweze kunifungulia katika Biblia.
Nataka nikaweze kusoma katika maandiko kwanza, ndiposa tukaweze kuendelea. Fungua katika Mithali, Proverbs. In the book of Proverbs chapter number 15. Nataka ukanisomee mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Mithali 13, 15, Mithali 15, ukanifungulie katika mstari mdogo wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Mithali 15 mstari mdogo wa 3, Biblia inasema, macho ya Bwana yako kila mahali.
Yes. Aha. Inasemaje? Macho ya Bwana yako kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya Bwana yanamtazamia kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho ya Bwana yanamuona akuwe mdogo akuwe mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya Bwana yako katika hata nyumba ambayo imejengwa na ikainuliwa namna gani, macho ya Bwana yanaona.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo maana nimekuambia kwamba tumekuja katika mji huu ili tukaweze kutangaza amani ya Bwana, yeye ambaye anaona kila mahali.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Amen.
Tumekuja kutangaza Kristo ambaye anaona hata katika moyo wa mwanadamu.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ninaweza kukuja katika mji huu nikwambia kwamba Mungu akaweze kukubariki, Mungu akaweze kukufungua, Mungu akaweze kukuinua, ukaweze kupokea vitu vikubwa, lakini bila kukuwa na amani na watu wote, huenda maombi yako yakakuwa tatizo mbele za Mungu, huenda maombi yako yakakuwa ni kelele mbele za Mungu.
Yes. Aha. Aha. Yes. Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wengi ambao tuko mbioni, tunaomba ya kwamba Mungu akaweze kutubariki, tunaomba ya kwamba Mungu akaweze kuinua uzao wetu, tunaomba ya kwamba Mungu akaweze kutufungua, lakini hatuna amani na watu wengine, hatuna amani na majirani, hatuna amani na watu tunaokaa nao, hatuna amani na marafiki.
Aha. Yes. Aha. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Unapata mtu hata anaenda kanisani, lakini unapompata hata atajiuliza, kwani huyu naye kweli anaenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Ndiposa nimekuja mahali hapa nikaweze kukutangazia amani ya Bwana inayoshinda vitu vyote.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na jioni ya leo Bwana anatuambia kwamba yeye hupeana amani inayoshinda amani yote ya ulimwengu huu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Tusomee maandiko inasemaje? Anza mstari tu wa 3.
Mstari wa 3, hiyo ni Methali 15 mstari mdogo wa 3.
Inasemaje? Aha.
Biblia inasema, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema.
Inasemaje? Yako kila mahali, Aha. Yakimchunguza mbaya na mwema. Aha.
Ina inasema, ulimi safi ni mti wa uzima,
Aha. Ulimi safi ni mti wa uzima,
bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo.
bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ya kwamba macho ya Bwana yako kila mahali.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Macho ya Bwana yanakuona hata mahali ambapo umejificha.
Yes.
Macho ya Bwana yanakuona wakati ambapo unakaa unakosanisha watu.
Aha.
Macho ya Bwana yanakuona wakati ambapo unakaa unaharibu maisha ya watoto wa watu.
Hallelujah.
Macho ya Bwana yanakuona hata ukiwa umejificha namna gani.
Yes.
Macho ya Bwana yanakuona ukiwa unafanya mambo ya kumchukiza Mungu.
Ndio.
Yes.
Anasema ya kwamba anaona kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi wamefanya vitu kwa kujificha wakijua kwamba Mungu hawaoni.
Aha.
Kuna watu ambao wamefanya mambo ambayo yamesababisha mateso katika maisha yao.
Aha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kuna watu ambao wamefanya vitu katika hali ya kujificha na imefanya uzao wao umeweza kuteseka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mtu anatembea tu anashindwa maisha yangu yanaenda namna gani?
Yes.
Mtu anatembea anashindwa watoto wangu wanaenda namna gani?
Aha.
Yes.
Mtu anashindwa kwa nini watoto wangu wamekaa katika ulevi?
Yes.
Mtu anashindwa kwa nini mimi nazaa watoto ambao wanakuwa makahaba? Lakini kuna mtu ambaye alienda akakaa katika madhabahu fulani na akafunga watoto wa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndiposa maandiko yanasema ya kwamba macho ya Bwana ni makali mno na yanaona kila mahali.
Yes. Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amen.
Kwa hivyo mahali popote ambazo baraka za mtu zinaweza zikawekwa, macho ya Bwana yanaona.
Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mahali popote ambapo vikao vinaweza kukaa kuharibu maisha ya watoto wako, macho ya Bwana yanaona
Yes.
Yes.
na ana uwezo wa kuenda kufungua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuimbe, tucheze namna gani kama hatutatengeneza amani na watu wengine ni kitu bure.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuimbe tufanye namna gani kama hatutatengeneza uhusiano wetu na Mungu ni kitu bure.
Yes.
Yes.
Tuimbe turuke tufike mbinguni kama hatutatengeneza, hatutaupendeza Bwana ni kitu bure.
Aha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Macho ya Bwana ni makali mno, na macho ya Bwana yanaweza kuona mahali hata ambapo pamejificha, mahali ambapo unapotembea ukipita hauwezi ukaona.
Yes. Ndio. Aha. Aha.
Macho ya Bwana yanaona hata hapa chini.
Yes.
Unaona ya kwamba kumewekwa lami, lakini macho ya Bwana yanaona juu ya lami hii.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kuna vitu ambazo mwanadamu hawezi akaona kwa macho yake.
Yes.
Kuna vitu ambazo mwanadamu hawezi akaziona jinsi unavyotazama, lakini macho ya Bwana yanaona.
Yes. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna mahali unaweza ukakaa ukakosa amani, ukajiuliza utafanya namna gani.
Yes. Mm.
Umekaa kwa nyumba hata kazi hauna, umekaa maisha yako yamefungwa, lakini unaona ya kwamba ni vile tu imekosa.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Kuna kitu ambacho macho ya Bwana yanaona na hauoni.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Macho ya Bwana ni makali.
Yes.
Ambia jirani yako macho ya Bwana ni makali.
Macho ya Bwana ni makali.
Macho ya Bwana ni makali.
Mwambie macho ya Bwana ni makali mno.
Macho ya Bwana ni makali mno.
Macho ya Bwana ni makali. Amen.
Soma Mithali 10.
Mm.
Katika Mithali 10. Katika Mithali 10. Nataka nikaweze kukuonyesha ya kwamba kuna vitu unaweza ukaziomba kwa muda mrefu. Kuna mambo unaweza ukayafanya kwa muda mrefu.
Yes.
Lakini pasipo kumsongea Bwana hautaweza.
Aha. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Pasipo kusamea ndugu yako, pasipo kuwa na amani na watu wengine, huenda hautaweza.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Katika Mithali 18:10. Hakuna mwenye amepata?
Methali
18:10. Nataka msomaji ambaye atanisomea kwa haraka.
Mithali 18 mstari mdogo wa 10.
10. Inasemaje?
Jina la Bwana ni ngome imara.
Jina la Bwana ni ngome imara,
Yes. Mwenye haki huikimbilia akawa salama.
mwenye haki hulikimbilia na akawa salama.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina tu la Bwana ni ngome iliyo imara, na yule mwenye haki ndio hulikimbilia akawa salama.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba mwenye haki analikimbilia na kuwa salama.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kumaanisha kwamba maombi ya mtu wa masengenyo haiwezi kumfanya mtu akawa salama mbele za Mungu.
Yes.
Yes.
Maombi ya mtu wa fitina haiwezi kufanya mtu akawa salama mbele za Mungu.
Yes.
Maombi ya mtu mchawi haiwezi kufanya mtu akawa salama.
Woo!
Lakini mwenye haki anaweza akalikimbilia akawa salama.
Mm.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yule tu ambaye anatenda haki anaweza akalikimbilia akawa salama.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Katika mwezi huu ni mwezi wa Pasaka.
Yes.
Kuna watu ambao saa hii tunapomuuliza anakuambia kwamba mimi nimeanza kufunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ukipatana yeye anakuambia kwamba mimi nimeanza maombi yangu ya kufunga. Lakini unapochunguza moyo wa huyu mtu, hata hawezi akasaidia watu.
Yes. Aha.
Hawezi akatengeneza amani na watu wengine.
Ndio.
Hawezi akaweka amani na jirani zake.
Yes.
Lakini anasema ya kwamba mimi nimefunga, nataka nikawe salama.
Mm.
Nimefunga, nataka Mungu akajibu maombi yangu.
Oh.
Nimefunga, nataka Mungu akatetee watoto wangu.
Oh.
Lakini maandiko yanatuambia kwamba jina lake ni ngome imara, na mwenye haki ndio hulikimbilia akawa salama.
Mm. Yes. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Je, wewe ni mwenye haki?
Mm.
Kwa matendo unayofanya unatenda haki mbele za Bwana?
Oh.
Kwa vitu unazovifanya unatenda haki mbele za Bwana?
Oh.
Kwa yale mambo ambayo unafanya ukiwa kwa nyumba yako unatenda haki?
Oh Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna watu wengi wanatoka wanaingia katika mahali ambapo ni fiche, wanafanya vitu za kumchukiza Mungu.
Mm. Mm.
Kuna watu wanapatana katika nyumba ambazo hazina madhabahu ya Mungu, wanaingia katika nyumba za madhabahu ya kidunia, madhabahu ya ulimwengu, wanaenda wanaharibu maisha ya watu wengine.
Yes. Aha.
Unapata vijana wamepotelea katika ulevi, vijana wamepotelea katika umalaya, vijana wamepotea katika ukahaba.
Oh. Yeah. Yes.
Lakini ni mtu alienda akakaa mahali akaweka huo mzigo juu ya mtoto wa watu.
Aha. Uh-huh.
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba macho ya Bwana ni makali na inaona kila mahali.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Macho ya Bwana ni makali mno na yanaona hata katika nyumba ambayo imefichwa.
Yes.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama sisi tunamwabudu Bwana, kama sisi tunamtegemea Bwana, na sisi wote ni kazi ya mikono yake.
Mm. Mm. Oh yes.
Anasema ya kwamba ni yeye ameumba kila mmoja.
Yes.
Kumaanisha ya kwamba sisi zote ni kazi ya mikono yake.
Ndio.
Amen.
Na anasema ya kwamba mwenye haki tu atakimbilia jina la Bwana na akawe salama.
Yes. Aha. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndiposa nimekuja katika mji huu, nimekuja mahali hapa jioni ya leo nikakutangazie ya kwamba ukatengeneza amani na watu, ya kwamba ukakae katika njia mzuri na watu, maana Yesu ako karibu kukuja.
Yes. Ndio. Yes.
Ukakae katika njia inayofaa, ukakae katika njia ya haki, maana maandiko yanatuambia kwamba wenye haki watalikimbilia na wakawe salama.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda kama umekaa tu katika masengenyo,
Mm.
wewe si haki mbele za Bwana.
Yes.
Huenda kama kazi yako ni kuenda tu kukaa na kuharibu maisha ya watu wengine, maombi yako si ya haki mbele za Bwana.
Oh. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda wewe ndio unasababisha ndoa za watu zinavunjika.
Yes.
Huenda maombi yako yasiwe haki mbele za Bwana, maana anasema ya kwamba wenye haki ndio hulikimbilia wakawe salama.
Yes. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tengeneza njia zako jioni ya leo.
Yes.
Tengeneza uhusiano wako na Mungu wako ili ukawe na haki mbele za Bwana, ili ukawe na kweli mbele za Bwana.
Ndio. Yes. Yes.
Uache mambo ya fitina, uache mambo ya chuki, uache mambo ya uchawi, uache mambo ya ukahaba, ukamrudie Bwana.
Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Ndio.
Bwana ana haja na wewe, ana haja na maisha yako.
Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Woo.
Pigia tu Yesu makofi mazuri.
Asante Bwana.
Anasema tu mwenye haki
Asante Yesu.
Yes.
atalikimbilia na akawe salama.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaangalia mambo unayoyafanya wakati ambapo umejificha.
Oh.
Bwana Yesu.
Ndio.
Unaangalia mambo ambayo unayafanya katika milango ambazo zimefungwa.
Bwana Yesu.
Lakini unapoenda mbele za Bwana, wewe ndiye mzuri kuliko watu wote.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata watu wanapokuona katika mji unaokaa, watu wanakuona mtu tofauti sana.
Woo!
Wanapokuona katika kanisa ambalo unashiriki siku ya Jumapili, wanakuona kama wewe ni malaika.
Yes. Ndio.
Lakini uhusiano wako na watu wengine sio mzuri.
Yes.
Uhusiano wako na majirani hamuongei.
Ndio.
Ndipo nimekuja nikakutangazia ukawe na amani na watu wengine.
Ndio.
Amen.
Maana maandiko inatuambia kwamba haujui saa wala wakati wa kuja kwake.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jiulize jioni ya leo, Mungu akikuja leo atakupata katika hali gani?
Ndio. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akifika saa hii atakupata katika hali gani?
Mm.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ukanisomee kitabu kingine cha mwisho, Mithali 16. Mithali 16 usome mstari wa 7.
Mithali 16 mdogo wa 7 inasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana,
Mstari wa 7 inasemaje? Njia za mtu zikimpendeza Bwana,
yes, hata adui zake huwapatanisha naye.
Hata maadui zake yeye Naye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia za mtu zikimpendeza Bwana, anaweza kufanya maadui zako akupatanishwe nawe.
Aha. Yes.
Njia za mtu zinapopendeza Bwana, anaweza kusababisha hata maadui wakupende, watu ambao wanakuchukia bila sababu.
Yes. Hallelujah. Yes.
Wakati ambapo unampendeza Bwana, anasababisha, anawapatanisha na maadui zako.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma ukiendelea.
Biblia inasema mstari wa 8.
Aha.
Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu.
Aha. Aha.
Moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua.
Aha. Afadhali, soma mstari wa 8.
Mstari wa 8 Biblia inasema afadhali mali kidogo pamoja na haki
Inasemaje? Sikiza vizuri. Afadhali mali kidogo pamoja na haki.
Amen.
Aha.
kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu.
Kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu.
Aha. Oh.
Nataka kuongea juu ya kuwa na haki mbele za Bwana.
Yes.
Nataka nikanene juu ya kuwa na haki mbele za Bwana.
Hallelujah.
Maana maandiko inatuambia kwamba neno la Mungu ni ngome iliyo imara, na wenye haki tu wanaweza likimbilia wakawa salama.
Yes. Ndio.
Wafanyabiashara wanamuomba Mungu, wachungaji wanamuomba Mungu, wanafunzi wanamuomba Mungu, hata mwizi anamuomba Mungu.
Yes. Hallelujah. Yes.
Anaambia Mungu ya kwamba ninapotoka, Mungu saidia nisipatikane.
Yes. Yes.
Kwa hivyo jiulize siku ya leo, wewe ni mwenye haki mbele za Bwana?
Yes.
Maana maandiko yanatuambia kwamba
Yes.
afadhali mali kidogo
Yes.
na ukawe mkweli mbele za Mungu.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu katika mahali ambapo ninaishi, kuna watu kule ambako ninaishi wafanyi biashara ambao wanapotaka kuanza biashara zao wanaenda kwa waganga, wanawaambia leo tumekuja, tunataka kuanza biashara, tunataka ukatupeke kitu tutakaoleta watu wa kununua.
Aha. Yes. Aha. Hey. Yes. Hey. Hey. Woo.
Asante Bwana.
Oh.
Kuna watu ambao wako kule Western, hawako huku Nairobi, hawako katika mji huu.
Yeah. Yes.
Wanapo, kwa mfano watu ambao wanauza makaa, maandiko yanasema ya kwamba haki na mali kidogo.
Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata mtu hajui ya kwamba anamchukiza Mungu, hajui ya kwamba anamkosea Mungu.
Yeah. Yeah.
Yeye ni mfanyabiashara, yeye ni mtu ambaye anafanya business,
Uh-huh.
Amen.
anafauza makao kwa mfano, lakini unapoona kipimo chake cha makaa amekikonga mateke, amekonga mateke ili kikaweze kumpa mazao mengi.
Yeah!
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wale wako kule hawako hapa Mbotela.
Yes.
Mbotela kuna wafanyabiashara ambao wameokoka.
Uh-huh.
Mbotela kuna wafanyabiashara ambao wanamjua Yesu.
Yes.
Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Bwana.
Ulimwengu huu imefikia wakati ambapo mtu hata anaweza kumwendea mwenzake kwa waganga, anaweza kuendea kwa wachawi, upoteze maisha yako na akaweze kupata mali.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imefika wakati ambapo mtu anaweza kuua mwenzake ili akaweze kupata mali mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imefika wakati ambapo mtu anaweza kuenda kwa wachawi, anatafuta dawa ili watoto wa jirani wake wasisome, ili watoto wa ndugu yake wasisome,
Oh.
Oh.
ili watu wa jamii yake wasiendelee, ili watu wa kweli, watu wa kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unenee, ujinenee jioni ya leo kwamba sitamtegemea mtu.
Katika jina la Yesu.
Nataka useme sitamtegemea mtu.
Ndio, sitamtegemea mwanadamu.
Nataka ujitabilie kwamba sitategemea mwanadamu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu akakufanye jioni ya leo ukamtegemee yeye.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasababisha jioni ya leo ukatende haki yake.
Yes.
Amen.
Mungu akafanye jioni ya leo ukafanye mambo ya kumpendeza ili akaachilia baraka juu yako.
Yes. Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani pamoja na kufanya ukweli kwa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda kuna Wakati utaenda katika madhabahu, utaenda katika maombi,
uombe miaka nenda miaka rudi, ya kwamba Mungu akuondolee maadui zako,
Uh-huh.
Yes.
na ndiposa ataendelea kuwaleta wengi.
Yes.
Kwa sababu gani? Maandiko inatuambia katika Mithali 16 mstari wa 7 imetuambia kwamba mtu anayetenda haki Mungu anamfanya maadui zake wanapatana na yeye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo huenda watu wa mji huu wasipotenda haki, utapigwa vita mpaka ushangae.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda usipogeuka na uache njia mbaya, maadui watakusongea wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nataka nikakutangazia kitu kimoja jioni ya leo.
Yes.
Sio kila mtu hufanikiwa kwa ajili ya marafiki.
Yes.
Lakini watu wengine wameinuka na wameendelea kwa sababu ya maadui.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alipowatuma wana wa Israeli, akawaambia ya kwamba endeni.
Yes.
Kuna maadui ambao walisema ya kwamba sitawaondoa.
Aha.
Ndiposa mkiwa pamoja nao, watafanya mkatende haki yangu.
Yes. Ndio.
Mkiwa pamoja na hao maadui, mtatenda haki yangu.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inatuambia kwamba
alipokuwa anainua mikono,
Yes.
walikuwa wanashinda vita.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa anarudisha mikono yake chini, wanapigwa vita mbaya sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jioni ya leo nasi tuinue mikono yetu kwa Mungu
Oh yes.
ili tukaweze kushinda vita.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaangalia tu uhusiano wako ambao uko nao na jirani yako, uhusiano ambao uko nao na marafiki zako.
Pasipo kutengeneza uhusiano na ndugu zako, huenda utaomba maombi ambayo hayatakusaidia.
Yes.
Usipotengeneza uhusiano na watu ambao unafanya nao biashara, huenda biashara zako zitaendelea kuharibika.
Ndio. Yes.
Alafu utageuka naanza kusema ya kwamba kuna mtu
ameniendea kwa wachawi, kuna mtu amerusha dawa kwa mlango wangu, kuna mtu sijui amefanya nini. Lakini shida ni wewe.
Yes.
Hautaki kutengeneza uhusiano mzuri na watu walio karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inaweza kuwa kuna mambo ambayo umeyafanya na umeona ya kwamba umefika. Kuna baraka ambazo umezipokea na umeona ya kwamba umefika.
Oh yes.
Lakini jioni ya leo unahitaji Mungu akakugusa tena.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo unahitaji tena Mungu katika maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa mji huu unahitaji tena Yesu.
Yes.
Akaingia katika maisha yako.
Yes.
Akakufundisha njia ya kuomba.
Ndio.
Akakufundisha njia ya kumtegemea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akasababisha maadui zako akakurudia.
Amen.
Bwana akasababisha maadui zako wakakuwe marafiki zako.
Yes. Yes.
Lakini kabla adui yako akuwe rafiki yako, nataka unisikize.
Ndio.
Tengeneza uhusiano wako na Mungu wako.
Amen.
Ukaweze kutenda mapenzi ya Mungu kuanzia leo.
Amen.
Ndiposa Bwana akakuambatanisha na marafiki zako.
Ndio.
Bwana akafanye maadui wakawe marafiki.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vita za magonjwa ambazo zinaweza kukuinukia katika maisha.
Oh yes.
Kuna vita za magonjwa zinaweza zikainuka katika uzao wako. Kuna vita za ukomavu, kuna vita za ulemavu zinaweza zikaingia katika uzao wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna magonjwa yanaweza kuwa vita katika maisha yako.
Yes.
Lakini jioni ya leo unapotenda mazuri kwa Mungu, unapotenda mapenzi ya Mungu,
Ndio. Yes.
Mungu anakuondolea vita za magonjwa.
Amen.
Mungu anakuondolea vita za magonjwa katika jamii yako.
Amen.
Mungu anakuondolea vita.
Za maadui katika maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Mungu anaanza kuwaondoa katika maisha yako.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu anaanza kubadilisha mawazo yao.
Katika jina la Yesu.
Mungu anaanza kuwabadilisha mawazo yao.
Katika jina la Yesu.
Mungu anaanza kukuambatanisha na maadui zako.
Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana.
Iwapo tu utakeuka na ukayafanye mapenzi ya Mungu, iwapo tu utakeuka na ukaenenda vile njia za Mungu zinasema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maandiko inatuambia kwamba jina la Yesu ni ngome iliyo imara, na wenye haki wanapolikimbilia wanakuwa salama.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo zifanye njia zako zikawe haki mbele za Bwana, ili unapomkimbilia Bwana kuanzia leo ukapate uponyaji.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya njia zako zikawe haki mbele za Bwana, ili unapomuita Bwana kwa uponyaji katika boma lako, Mungu akaachilie uponyaji juu yako, juu ya jamii yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumaanisha kwamba usipokuwa na uhusiano mzuri na Mungu wako, usipotenda haki mbele za Mungu, huenda Mungu hata yasikia maombi yako.
Amen.
Maombi yako yatakuwa ni kelele mbele za Mungu kama hautatengeneza uhusiano wako na Mungu wako.
Kweli. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na usidanganye ya kwamba unampenda Mungu wakati ambapo unachukia jirani yako.
Kweli.
Usidanganye ya kwamba unapenda Mungu wakati ambapo mtu ambaye unamuona haumsaidii.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo mtu ambaye ako karibu na yeye haujui anaishi aje.
Oh.
Tengeneza kwanza uhusiano wako
Amen.
Amen.
na watu walio karibu na wewe, kisha utengeneze uhusiano na Mungu wako,
Amen.
Amen.
Yes.
na Mungu akaweze kukusikia maombi yako.
Asante Bwana, asante
Amen.
Mungu akaweze kukufanya kuwa haki mbele zake.
Yesu. Asante Bwana, asante Bwana.
Mungu akaweze kukuondolea maadui.
Asante Jehova.
Mungu akaweze kukupigania vita.
Asante Yesu, maana unastahili Bwana.
Mungu akaweze kukuweka kiwango kingine.
Yesu, tunakuabudu Bwana, tunakutukuza.
Mungu akaweze kukuinua, akafungua watoto wako na uzao wako.
Tukuza mfalme wa amani. Asante Jehova. Asante mtakatifu, maana unastahili Bwana.
Umekuwa ukitembea ukienda kwa waganga, lakini leo unataka kufanya njia zako zikawe haki mbele za Mungu. Hata watoto wako wanafunguliwa. Kuna watu ambao wamekaa katika ndoa zao hawana amani, ni kwa sababu ya njia ambazo wametembea.
Yes!
Wanatembea katika machukizo kwa
Katika jina la Yesu Kristo.
Lakini siku ya leo unapompendeza Bwana,
Ndio.
Bwana.
hata amani unapata katika nyumba yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Bwana, asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Kuna mtu unamuona tu akitembea nje unaona ni mzuri, lakini anapoingia katika chumba chake hana amani.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna watu unaweza kuwaona tu wanatembea wanapendeza, lakini katika jamii zao hawana amani.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakupa tu amani iwapo utatenda mapenzi yake.
Yes.
Mungu atafungua tu jamii yako iwapo utatenda mapenzi yake. Pigia Yesu makofi.